Kwa jina naitwa Alkarim Banji, ni mwenyekiti wa asasi isiyo ya kiserikali inaitwa Life and Hope Rehabilitation Organization, ambapo ndio inaendesha kituo hicho ambacho ni nyumba ya utoaji unafuu kwa wahanga wa dawa za kulevya, ambapo kwa jina linaloeleweka sana hapa Tanzania ni Sober House. Wazo hili lilijia baada ya mimi katika familia yangu kuguswa na matatizo haya, kwa maana ya mtoto dadangu ambaye ni muhanga wa dawa za kulevya, na labda na mimi mwenyewe nilikuwa nimepitia kwenye uraibu wa pombe kipindi cha nyuma, ambapo namshukuru Mungu sasa hivi na muda mrefu toka nimeacha kama miaka 16 na baadhi ya rafiki zangu wengine. Kwa hiyo likanisukuma kuona kwamba jinsi gani tunaweza kusaidia kizazi chetu cha Tanzania kuteketea na hizi dawa za kulevya. Ndio kitu kilichonisukuma kwa kweli. Mchakato wa kufungua Sober House hapo zamani ulikuwa unatayarisha hiyo nyumba, alafu baadaye unakwenda mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Pale ukishakuwa tayari unawaita, unaomba waje wakague nyumba yako, kama wameona iko sawa wanakuruhusu kuendelea. Lakini baadaye serikali pamoja na mamlaka kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya walikaa wakaamua kuanzisha kitu kinaitwa mwongozo. Na ndio huu hapa, huu mwongozo wa Sober Houses ambao ulizinduliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu mwezi wa pili mwaka jana Mwanza kule. Na bahati nzuri nashukuru Mungu, na mimi nilikuwa ni mmoja wapo katika watu ambao walikuwa kwenye kuandaa mwongozo, na kama unavyoona jina langu liko hapo. Unajua, labda imeshaingia kwenye akili za watu kama soba imekaa kibiashara, lakini sio kweli. Soba tunatoa huduma, ni sawa kama vile hospitali za serikali na hospitali za binafsi. Kuna class tofauti tofauti za hospitali, lakini zote sasa za binafsi watu wanalipia, na za serikali kuna mchango kidogo. Sasa hata kwenye sober house kwamba inabidi ili kujiendesha lazima tuwe na source of income. Sasa ile kipato kinatoka wapi? Lazima wale ambao wanaletwa wachangie. Si umeelewa bana? Kwa mfano kama sober house ya Bagamoyo, nyumba ni ya kukodi. Kodi tunalipa, kuna bili ya maji, kuna umeme, kuna mishahara ya wafanyakazi, kuna chakula, kuna madawa na vitu vingine vya kiofisi na kadhalika. Sasa bila kuangalau kupata mchango inakuwa sio rahisi kuendesha. Ina maana hata kituo chenyewe utakifunga. Kwa hiyo ndio zipo ada, lakini ada yenyewe unayoipanga ni wewe mwenyewe, kwa sababu serikali haijatupangia ada. Hawa ni wagonjwa. Maana mtu anakuwa amekosa thamani yake ya kibinadamu. Sasa watu wanamchukulia kama ni chizi, lakini kuna watu wana profession zao ambapo ukifika pale ndio imani itakuijia, kwa sababu unaona kabisa nguvu kazi ya taifa inateketea. Usiangalie tu mtu labda anapita na mfuko wa plastiki anaokota kopo barabarani au maplastiki ukaona huyu chizi, hapana. Lakini wapo watu ambao wana profession zao. Mfano nitakuonyesha kama picha unaiona hii hapo mbele yako hapo. Umeelewa bana? Hiyo picha ni ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, imechorwa na kituoni kwetu. Na picha zile pale zingine unaziona pale zimechorwa kituoni kwetu, na hizo batiki unaona ziko mbele yako pale zimetengenezwa kituoni. Kwa hiyo watu wanakuwa na ujuzi, ni kiasi cha kuwaendeleza. Umeelewa? Na vile vile Mheshimiwa Waziri Mkuu vile vile ilichorwa picha yake nzuri, tulimpa zawadi kule Iringa mwaka jana kwenye siku ya kupiga dawa, kilele cha vita ya kupiga dawa za kulevya duniani. Alifurahi sana. Kwanza kwa upande wa serikali naomba nitoe pongezi. Pongezi kwa maana ya kwamba mpaka kuja kutoa mwongozo huu, ina maana wametambua mchango wa sober houses katika vita hivi au vya kusaidia wahanga. Tunashukuru sana, tunashukuru sana kwa serikali. Sober houses, changamoto ni kwamba watu wanakuwa kwenye soba kipindi inategemea labda miezi 6, 7, 5. Sasa anakuwa tayari kurudi katika yani uraiani au kwenye jamii tuseme, ndio natumia neno sahihi, uraiani ina maana kama mtu anatoka jela, lakini yes. Lakini tunaomba serikali kama tunaweza kupata maeneo eka 2 3 tukaanzisha miradi Ambayo inaweza kusaidia kituo chenyewe kujiendesha, kwa maana ya kwamba labda anaweza kutokea mfadhili akatupa ng'ombe watano, kuku 100, mashine za kushonea, kompyuta, unaona, useremala katika eneo lile lile. Umeelewa eh? Kwa hiyo wanakuwa wanafanya zile kazi, lakini at the same time wanapata elimu ya ujasiriamali kutokea wataalamu wa kilimo, uvuvi, ufugaji na kadhalika. Tunashukuru serikali, kwa mfano kama mimi nifika mpaka wizarani, wako tayari kutupa wataalamu kuja kusaidia, na walishafika kwa kweli Bagamoyo. Na nashukuru vile vile serikali ya wilaya ya Bagamoyo, halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo wako na sisi bega kwa bega. Lakini changamoto kama hiyo inayozungumza, kama maeneo nakuwa hatuna, hata kama ukipata unakuta ni bei kubwa, na sisi ni asasi zisizo za serikali. Kwa hiyo hatuna wafadhili wa kutusaidia. Kwa mfano kama asasi yetu tunajiendesha tu kutokana na hivyo kwambia kama michango ile ada. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa. Walifikirie hilo, na vile vile wafikirie kutoa ruzuku kwa hizi sober houses ambazo wao wataona zimeshakidhi vigezo na viwango vilivyotolewa kwenye hii. Watufikirie kutupa ruzuku angalau tuweze kupunguza yale makali labda ya kodi, ili hizi pesa ambazo tunalipa kodi tuweze kufanyia vitu vingine. Lakini kikubwa ni maeneo. Tukipata maeneo, na vile vile waweze kutusaidia kutukutanisha au kutuunganisha na wafadhili au wadau ambao wanaweza kutusupport kwenye hii miandiko ambayo project tunaweza kuziandika ili tupate misaada ya kuanza hivyo vitu, na vile vinakuwa monitored kwa uwazi. Life and Hope Sober House iko kata ya Ukuni, I mean samani, kata ya Dunda kama sikosei, Ukuni, wilaya ya Bagamoyo, kama kilomita 5 kabla hujafika Bagamoyo mjini. Naam.